Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya washiriki 600 wanatarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa ya mabingwa wa nchi nne ya michezo wa baiskeli yatakayotimua vumbi Agosti 12 mwaka 2018 jijini Tanga. Mwenyekiti wa chama cha mchezo wa baiskeli mkoani Tanga, Chabata Dege Masoli, ameyasema hayo Mei 21 wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema mashindano hayo yamegawanyika kwenye makundi matatu. Washiriki wa shindano hilo la baiskeli kutoka mkoani Tanga wamesema wamejiandaa vyema kushiriki shindano hilo na kuahidi kujipatia ushindi mnono.
Huyo mkazi wa Tanga, nimepokea kwa vyema mashindano ya baiskeli ambayo yanatarajia kuanza mwezi wa 8. Nikiwa kama mwanamke nitashiriki mashindano na hakika nitashinda, kwa sababu pia mazoezi yenyewe pia mimi nayaweza ya baiskeli. Siku zote huwa naendesha baiskeli. Kwa hiyo na hakika pia nitachukua ushindi. Nasikia kuna nchi nne zinashiriki nchi jirani, lakini naamini nitachukua ushindi na nitawakilisha Tanga vizuri.
Adam Mwanyakunga ni mwendesha baskeli kutoka mkoa wa Tanga. Nimejiandaa na mashindano hayo ambayo yanatarajia kufanyika mwezi wa 8, na sasa hivi naendelea na mazoezi vizuri, na nazunguka Tanga nzima kwa ujuu, kutoka Tanga Muheza asubuhi asubuhi jioni kwa ajili ya hizo mbio ndefu.
Nimepokea vizuri mashindano haya ya baiskeli ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa mkoani Tanga mwezi wa 8, na naahidi kwenu kushiriki vizuri, kuwakilisha Tanga yetu vizuri. Naamini na ushindi tutachukua Tanga, hautakwenda pengine popote.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo alitumia nafasi hiyo kuwataka washiriki wa Tanzania kujiandaa vyema ili waweze kushinda.
Ninatoa wito kwa wachezaji hasa wa Tanzania. Wachezaji wa Tanzania wajiandae kikamilifu kwenye mashindano haya, kwa sababu mashindano haya yatashirikisha wachezaji wa nchi za nje. Sasa si vyema wachezaji wa nje kuja kuchukua ushindi hapa na kuchukua zawadi, halafu wachezaji wetu wakatoka patupu, kwa kweli itakuwa haipendezi.
Mashindano hayo yatakayoshuhudiwa pia na marais wa vyama vya baiskeli vya nchi za Afrika Mashariki na Kati yatafanyika chini ya udhamini wa kampuni ya AJ Promotion Limited yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam.